Habari, michezo na burudani. Fuatilia JAP Online TV.
Yo, bwana mambo vipi? Na hapa niko na kijana wetu wa kesi mizuri atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe.
Sawa.
Bwana mambo vipi?
Safi, ni aje?
Shega.
Ah, shukuru Mungu kabisa.
Ududu.
Ududu.
Kwa unaitwa nani?
Ah, kwa majina mimi naitwa Jerome. Yeah, ndio.
Jerome almaarufu kama
Yaani jina langu almaarufu ni Jerome kabisa. Yeah. Yaani ndio jina langu maarufu kabisa ni Jerome tu. Ukisema tu Jerome basi unanijua, yeah.
almaarufu kama Jerome. Oh, ndo jina lako maarufu.
Ndio.
Kwa kila mtu akikutafuta kwa jina la Jerome atakupata kabisa.
Ananipata kabisa hapa KFC bila shida tena.
Kwa vipi unajumuika na issue gani kwanza hapa?
Ah, mimi hapa Marekani
Issue yote tu ile ambayo unajumuika nayo, tuseme hapa Marekani wapi?
ya hapa Marekani mimi nafanya kazi kwanza za kawaida kama watu wanazofanya kama za warehouse, ya kazi za kawaida na ya kama company tu kawaida ndio kazi nafanya hapa Marekani.
Yeah. Kama company?
Ya.
Yeah, ni vizuri sana. Kwa tokea uanze kazi, ni changamoto gani ambayo ushawahi kuipata wewe kufika hapa Marekani?
Ah, changamoto za kazi zipo.
Yeah. Yeah.
Changamoto za kazi zipo kufuatana na kwanza sisi ambao tumekuja kule nyumbani hatujasoma Kiingereza.
Yeah. Ndio.
Ya changamoto kubwa sana huku ya kazi za huku Marekani.
Ndio.
Kwanza sisi ambao hatujui Kiingereza tuna changamoto kubwa sana ya kufuatana, unaweza ukapata kazi lakini ile sehemu labda hakuna mtu mwingine ambaye labda unaongea naye lugha moja.
Yeah.
Kwa hiyo inakupa ugumu kidogo wa kazi.
Ndio.
Ya lakini tunapambana hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo naweza nikasema changamoto ni kuhusu lugha yani ya. Lugha ndio changamoto kidogo ya kazi za Marekani.
Ndio. Asante sana. Cause, vipi tokea ufika hapa Marekani kuna chochote ama kesi ambayo ushawahi kuhusishwa nayo kama uhaini, kama changamoto tu yote ile ambayo inahusiana na serikali ushawahi kuipata?
Ah, hapana. Ah, ya changamoto kuhusiana na serikali nimesha kuipata labda iza kugongana ya nisha kugongana.
Yeah. Ushawahi kugongwa ama kugongana?
Ah, niliwahi kugongana ya nishai kupata hiyo kesi na sasa hivi nafuatilia kote ya na ndio hivyo ya.
Ndio.
Ndio changamoto kidogo ambayo nishapata kiserikali hiyo kugongana. Kwa hiyo sasa hivi nafuatilia kote.
Ndio, kwa changamoto kama hiyo unahisi utashinda ama utashindwa?
Ah, changamoto kama hiyo ni kweli ambaye nilimgonga ndo alikuwaga kwenye makosa ya, lakini sema huku maamuzi hatokagi pale pale, lazima kwanza watakwambia tutaangalia kamera tufanye nini, ndo maamuzi yanatoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo watanipa, ndo maana wananipa tarehe za kwenda kwenye koti ile ndio kuniambia labda mimi ndo nilikuwa kwenye shida au yeye ndo alikuwa kwenye shida.
Asante.
Yeah.
Oh, ni vizuri sana. Kwa tofauti na hapo kuna kingine ambacho ushawahi kukipata tu, tuachane na mambo ya kugonga ama kuzingiziwa nini?
Ndio. Hamna kitu kingine ambacho nishapata cha serikali ya.
Hamna kitu kingine. Kwa hiyo unahisi ukishinda hiyo kesi utakuwa mtu ambaye utakaishi Marekani vizuri bila kitu chochote ambacho utakachohusishwa nacho.
Ya, naamini itakuwa vizuri sana kwa sababu huku wanakuambia kwamba ukipata shida kama kiserikali lazima uvifuatilie kwanza.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ukipewa tarehe za kwenda kwenye court ya lazima ufike ile tarehe ambao wanakuambia, kwa sababu huku si unajua Wamarekani wakikupa siku ya court afu ukimiss wanaandika, wakikupa nyingine ukimiss lazima kuna siku vitakukwamisha. Kwa hiyo ni vizuri sana wakikupa tarehe za kwenda court lazima uondoke, kwa sababu ya kuepusha vitu vingine visiwe vingi yani.
Yeah. Sio vingi kabisa.
Yeah.
Of course. Hivi tokea ufika hapa Marekani kuna tuseme kuna zingine habari tu ama skendo ambazo ushawahi kuhusishwa nazo tofauti na hizo, kama kesi,
Hamna, sijawahi kuhusishwa na kitu kingine.
yani tofauti na hizo tu.
Sijawahi.
Au za tusikie Jerome alifanya kitu fulani, haujawahi.
Hamna, sijawahi. Ndio.
Kwa hiyo ni kijana ambaye umejielewa, unafanya kazi yako tofauti na hiyo.
Ya, mimi najielewa sana, najitambua, kwa hiyo makesi mengine haiwezekani.
Yeah. Vipi hivi ushawahi kuoa kwenye maisha yako?
Ndio, mimi na mke nishakuoa. Ndio.
Una mke?
Ndio.
Unaishi naye hapa ama
Hamna, mimi nilioa lakini mke wangu amebaki Afrika.
Afrika?
Ndio.
Nyarugusu. Kwa bado mko naye aza ashagaolewa?
Yeah. Hajaolewa na mimi sijaoa. Yeah.
Kwa mnavumiliana?
Inawezekana nisiwezekane. Ya, inawezekana isiwezekane kwa sababu kila mtu ana akili yake na kila mtu ana kitu chake anachokipanga.
Yeah. Yeah. Kwa unafikiri
Lakini sio kwamba tumekataana, tunaongea vizuri na tuko vizuri.
kwa hiyo unafikiria nini kuhusiana na hiyo ndoa yako?
Yeah.
Kwa hiyo utaendelea kuwa naye, utamvumilia pale ambapo Trump atakapofungua?
Yeah, inawezekana, inaweza ikawezekana kuhusiana kwa sababu unajua kila mtu ana kitu ambacho anakiplan.
Yeah.
Yeah, mimi naweza nikasema
Kwa hiyo tuseme sasa hivi hauna mchumba tena.
sina. Mimi na mke sina mchumba, yeah.
Sasa miaka mingapi hapa Marekani?
Mimi na miaka 2 sasa hivi.
Miaka miwili.
Yeah.
Hujawahi kutongoza?
Sijawahi.
Na au za tu tuseme tokea ufika hapa Marekani hujawahi kuzini?
Mimi ni mwanaume.
Jibu swali, ushawahi kuzini?
Hapana.
Hujawahi kuzini?
Yeah.
Sasa kuna skendo ambazo tulisikia kuwa umepana mimba.
Wakikwambia skendo za kupana mimba kwangu mimi ni uongo. Ya, watakuwa na kudanganya, ya, itakuwa ni uongo kwa sababu sasa mimi nitapanaje mimba mtu ambaye mimi kwanza sitongozi hapa Marekani, sasa nitapanaje mimba?
Ni uongo? Yeah.
Kwa hiyo wakikwambia skendo hivyo ni uongo.
Tunasikia
Yeah.
kuna binti ambayo umempatia mimba hapa KC.
Unasikia lakini sijakwambia.
Hamna nani kitu ambacho kiko kweli.
Sasa ukweli uko wapi? Na mimi ndo huyo hapa nakwambia unasikia. Ningekwambia mimi ndo nimekuambia ndo ungesema sawa ni mimi, lakini
Kwa tusitegemee kitu chochote kutoka kwako kuhusiana na mambo ya ndoa.
yani hamna kabisa. Kwa sababu mimi sipo kwenye mahusiano, kwa hiyo siwezi nikasema.
Upo single kabisa.
Ya, hapa nipo single hapa Marekani.
Kwa umeweza kuaminisha jamii kuwa tokea ufike hapa Marekani miaka 2 hujawahi kuzini kabisa ama kutembea na mwanamke yoyote wewe.
Sijawahi, yani sijawahi kabisa yani. Nataka nifika hapa Marekani, sijawahi kabisa.
Kwa tutajuaje sasa?
Sijui kama kuna kipimo unaweza kupima, lakini sijui, mimi nakwambia tu sijawahi. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Kwa vipi una kipi cha kuambia mashabiki zetu kuhusiana na hichi ambacho tumeweza kukiongelea hapa?
Yeah, mimi naweza nikamwambia tu mashabiki kwamba wasubscribe channel na wafuatilie tu channel yetu.
Yeah.
Sijui inaitwaje.
Hii inaitwa JA Podcast Online.
Yeah, J
JA Podcast Online.
J Paul
JA Podcast Online.
J A Project Online ya wazidi tu kuifuatilia na kusubscribe channel ili kazi zetu ziendelee mbele, ndio basi.
Yeah.
Yeah.
Okay, asante sana ndugu yangu, tulikuja kupiga naye mastori. Anaitwa Jerome kama Jerome, na tuliweza kuongea naye machache 1 2 3 na tushamaliza, ila usikose kusubscribe na kushare na kucomment. Asante sana.
Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.